Hujambo na karibu moja kwa moja mubashara katika mahojiano yanayolenga kutambua ACT Wazalendo katika kipindi hiki cha uchaguzi wana lipi la kusema, ingawa tunasikia no reform no election, Oktoba tunatiki, lakini pia ACT wao wanasema Oktoba rinda kura yako. Na kabla tujaanzia hapa, labda kwa wasio kufahamu, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamis Mahanga, mgombea ubunge jimbo la Tabora mjini. Asante.
Ndugu Hamisi Mahanga, mgombea wa jimbo la Tabora mjini, tunafahamu kumekuwa kuna mambo mengi, tetesi nyingi kwamba tume ya uchaguzi haiko fair kwenye vyama pinzani. Wewe kwa upande wako hili limekaje?
Hili tunasubiri sababu yako mapungufu ambayo yanaonekana kwenye tume, na ni lazima sisi tumeshasema kwamba tunashiriki tukipambana, tunapambana huku tukishiriki, sababu kama imeshaonekana tume haiko fair kwamba haitufanyi kwamba sisi tusishiriki uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima kama chama cha siasa, chama chenye malengo makubwa na nchi yake, ni lazima tushiriki uchaguzi. Kama kuna mapungufu hayo ambayo yanaonekana ndani ya tume, kwa hiyo sisi tumeshasema tutapambana huku tukishiriki, tunashiriki huku tunapambana.
Asilimia kubwa ya vyama pinzani vyenye majina, nikizungumzia Chadema na ACT kidogo Chauma. Tukianza na nyinyi ACT mnasema Oktoba rinda kura yako, si ndio eh? Na Chadema wanakuambia no reform no election. Tofauti iko kwa Chauma wenye sera ya ubwabwa. Ina maana nyinyi wawili no reform no election na Oktoba rinda kura yako, tayari mna wasiwasi kwamba hiyo Oktoba mnaweza mkaibiwa kura.
Kwanza niseme kitu kimoja, Chadema hashiriki uchaguzi. Kwa hiyo no reform no election ina mazingira yake ambayo sisi ACT Wazalendo tayari tumeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo kama tumeshiriki uchaguzi, vipo vitu ambavyo ni lazima tuweze kudili navyo, na ndiyo maana tumesema Oktoba ni lazima tuweze kuzilinda kura.
Ndio maana na mimi nikasema kwa kuwa mmekuja na msemo wa Oktoba rinda kura yako, ina maana tayari mna wasiwasi wa kuibiwa kura.
Wasiwasi unaweza ukawepo kulingana na mfumo wa uchaguzi wetu. Maana si mara ya kwanza tumeona chaguzi tofauti tofauti. Nikianza kukwambia chaguzi za mwaka 2019, chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tukaenda chaguzi za mwaka 2020, hatimaye tukaja chaguzi za 2024, chaguzi zile zile za serikali za vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Oktoba rinda kula yako, ni lazima tuyaseme haya sababu tumeyaona yameishafanyika hapo nyuma kwamba unapitika ubadhirifu wa kura kuibiwa ama kuingizwa kwa kura feki kwenye maboksi ya kupigia kura, ama baadhi ya watu kuja na makura wamehifadhi sehemu na kuyaingiza kwenye maboksi. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Oktoba rinda kura yako, yani kura yenye haki ni kura moja kwa mwananchi mmoja, kwamba asipatikane mwananchi akaingia na kura zake tatu, kura zake nne, hali ya kuwa na haki ya kupiga kura moja kwa rais, ana haki ya kupiga kura moja kwa mbunge na ana haki ya kupiga kura moja kwa diwani. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba Oktoba rinda kura yako, kwamba ni lazima tuhakikishe mwenye haki ya kupiga kura ndio anapiga kura, na hata huyo mwenye haki ya kupiga kura asipige kura zaidi ya moja. Maana ya Oktoba linda kura yako inakuja hapo kwamba hatutaki kuona na wala hatutamani kusikia kwamba labda jimbo fulani kwamba imeletwa maboksi ya kura feki. Hilo hatutotamani kuliona tena, na ndiyo maana kila mtu ametoka na kauli yake. Wako wanaosema Oktoba tunatiki, sisi tunasema Oktoba rinda kura yako.
Tukisalia kwenye hilo ni kwamba mmoja kati ya wabunge kupitia chama cha ACT Wazalendo alimaarufu jina lake anaitwa Bwege, aliwahi kuingia bungeni na akafanya mazuri na makubwa kwa upande wake. Siku tatu nyuma amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho ACT walikosea kwa namna moja au nyingine ni kujihusisha kwenye uchaguzi, ingari kwamba wanafahamu kwamba uchaguzi hauko fair. Kauli yake wewe unaizungumziaje?
Hayo ameyasema Bwege, lakini mimi nikwambie Bwege ni mjumbe wa halmashauri kuu na ni mjumbe wa mkutano mkuu. Vikao vyote vya maamuzi tunavyokaa sisi chama cha ACT Wazalendo, Bwege anahusika katika vile vikao. Sasa kama aliona hakuna umuhimu wa chama cha ACT Wazalendo kushiriki katika hizi chaguzi, yeye ni mjumbe, angeweza kutoa maoni yake ndani ya vile vikao vya chama vya ndani. Lakini nami ni mjumbe wa halmashauri kuu, sikupata kumsikia Bwege akilipinga hilo ndani ya vikao vyetu. Kwa hiyo yeye ni Bwege, ameyasema sawa, na kama ameyasema hayo, ameamua kuyasema. Sasa huwezi kumpangia mtu jambo la kuweza kusema. Hata mimi niko hapa, lolote tunaweza nikajisikia kufanyaje kusema. Kwa hiyo Bwege amesema, wapo ambao wanaweza wakamsikiliza na wakamuona alichosema kinalenga hivi, na wapo ambao wanaweza wakamsikiliza wakaona alichosema kinalenga hivi. Kwa hiyo ni wajibu wake kusema. Sisi hatuna uwezo wa kusema, kumzuia kusema, hatuwezi kumfunga mdomo. Lakini Bwege ni kiongozi, kama haya aliyaona, basi angejitokeza mapema hata ndani ya chama akayasema hayo. Wapo ambao wangeonyesha kumuunga mkono na wapo ambao wasingeweza kumuunga mkono, lakini tayari nyuma ingeonekana alishawahi kusema.